Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, watukufu wa Islam, kwa hisani yenu mnaombwa mfanye subira kidogo. Kuna mgeni muhimu, mgeni wa Mheshimiwa Mufti, muweze kumsikiliza. Kama tunavyofahamu, ilikuwa kesho ni siku ya kupongezwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali kwa kutimiza miaka 10 katika uongozi wake kuwaongoza Waislamu nchini kupitia chombo hiki cha Waislamu cha Baraza la Waislamu Tanzania. Lakini kutokana na sababu zisizozuilika na mambo ya kiitifaki na majukumu ya Mheshimiwa Mufti ya kitaifa na kimataifa, shughuli hiyo imesogezwa mbele kutoka kesho tarehe 9, badala yake itafanyika tarehe 19 siku ya Ijumaa saa 1 jioni hapa hapa BAKWATA makao makuu. Lakini wako wageni mbalimbali ambao walikuwa tayari wameshawasili kwa ajili ya kuja kumpongeza Mheshimiwa Mufti, kumshukuru Mheshimiwa Mufti, kumtia moyo Mheshimiwa Mufti. Kama tunavyoona kuna wageni kutoka mikoa mbalimbali ambao tayari wameshafika hapa Dar es Salaam. Miongoni mwao ni Alhaji Salum Ititi, amiri wa Ansari Sunna nchini Tanzania, ambaye yeye anaishi Singida, na huyo ni Alhaji mpya mpya. Tumeenda naye hija mwaka huu na tumerudi naye, na amekwenda kuhiji na Mheshimiwa Mufti, na alipopata mwaliko wa kwamba Mheshimiwa Mufti anapongezwa, yeye alifunga safari kwa ajili ya kuja kumpongeza, kama kuja kutoa kielelezo cha umoja aliyotengeneza Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali. Kwa hiyo Sheikh Ititi, karibu sana uzungumze na waumini katika msikiti huu mtukufu wa Mfalme Muhammad wa sita, na kuwasilisha pongezi zako ukiwa unatokea maeneo ya Singida. Karibu sana, na sisi tuko hapa kukusikiliza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, kama nilivyoanza kumhimidi Allah tabaraka wa taala na pia kumtakia sala na salamu nyingi sana Mheshimiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nianze kwa kujitambulisha. Mimi ninaitwa Sheikh Saleh Omar Ititi, ni mwenyekiti au amiri mkuu wa taasisi ya Kianswari Sunna inayoitwa SESKI. Taasisi hii iko mkoani Singida na makao yake makuu yako mkoani Singida. Kwa hiyo mimi ndiyo kiongozi wake, na taasisi hii ni kongwe, imezaliwa tangu mwaka 1985. Kwa hiyo kwa ukubwa baada ya BAKWATA, maanake BAKWATA ndio walezi wetu na ndio taasisi kongwe kwenye nchi yetu. Namba mbili katika taasisi ambazo ziliingia kwanza kuchukua usajili basi ni taasisi hii ambayo inaitwa Singida Educational Salafi Islamic Center, na makao yake makuu kama nilivyotangulia kusema yako mkoani Singida. Nichukue nafasi hii ndugu zangu, kama alivyotangulia kusema Alhaji Othman, mimi ni ndugu yenu na nilipata mwaliko haswa kwa kupitia kwa doktor, kwa heshima ya Mufti, alimtumia Doktor Harith Nkussa kutupa mialiko, na huyu bwana amekuwa ni rafiki yangu sana, daktari huyu Harith Nkussa.
Siku moja nilikuja hapa nikamwambia Mheshimiwa Mufti, huyu bwana ni mashine ya kusaga na kukoboa. Anajitahidi sana kutembea kwa ajili ya kuwakilisheni nyinyi Waislamu kwa heshima kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti hakufanya makosa kumteua. Ndugu zangu, nimeitika wito, lakini nilipopita Dodoma kwenye muda wa saa 5 kasoro nikapata meseji ambayo inasema shughuli yetu ya kuja kumpongeza Mheshimiwa Mufti imeahirishwa, imekwenda mpaka tarehe 19. Lakini kwa furaha niliyokuwa nayo nikasema kurudi hivi bila kusema kidogo nitakuwa sijajisikia amani katika nafsi yangu, kutokana na mapenzi makubwa nilionayo kwa Mheshimiwa Mufti, lakini kwenye nyinyi pia Waislamu wenzangu. Kwa nafasi hiyo basi, kwa niaba ya taasisi yangu ya SESKI, lakini kwa niaba yangu mimi amiri mkuu wa taasisi hiyo ya SESKI, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti kwa kazi zake nzuri ambazo zimetugusa na sisi watu wa taasisi ya Kianswari, hususan taasisi yangu. Mheshimiwa Mufti kwa mara ya kwanza alikuja na kauli mbiu alipoingia tu madarakani, ambaye leo tunasema ametimiza miaka 10 tangu alivyoingia katika uongozi wake. Alivyokuja kwa mara ya kwanza alikuja na kauli mbiu inayosema jitambue, badilika, acha mazoea. Mheshimiwa huyu baada ya kuja na kauli mbiu hiyo, mimi kama amiri wa taasisi ya SESKI niliielewa na niliipokea kwa mikono yote miwili. Sio kuipokea tu, tuliifanyia kazi. Bwana mkubwa huyu alikuja na maono makubwa ambayo kila mmoja alikuja na swali la kuwauliza Waislamu. Kila Muislamu ajitambue, ajiulize kwanza, ajitambue, alafu baada ya kujitambua wewe ni nani, ubadilike, alafu uachane na mazoea pengine yale yaliyokuwa yanakwaza Uislamu wetu usiende mbele. Falillahi alhamdu. Kauli hiyo ilikuja katika miaka ya mwanzo ya Mheshimiwa Mufti wetu Dr. Abubakari bin Zuberi bin Ali Wambwana. Lakini kama haitoshi, mheshimiwa huyu akaja na jambo tena lingine kubwa. Naomba mfungue masikio yenu mweze kunielewa. Kama nilivyomuelewa nyie, basi bila shaka na mimi sina mashaka na nyie ndugu zangu Waislamu mlioko hapa masjidi hii makao makuu ya BAKWATA. Miaka mitano mingine ilipoingia, baada ya kuwa amejiridhisha Mheshimiwa Mufti wetu kwamba hawa watu wamejitambua, kisha wamebadilika, kisha wameacha mazoea, akaja na kauli mbiu inayosema Uislamu na uchumi. Allahu Akbar! Uislamu na uchumi. Ikanigonga mimi kwenye ubongo wangu, na ndipo ninapotaka kumsemea mzee huyu, si kwa ujanja wake, isipokuwa Allah tabaraka wa taala ameamua kutupa ili iwe ni taa kwetu sisi Waislamu wa Tanzania. Nikaingia katika kufanya utafiti Uislamu na uchumi. Allah tabaraka wa taala anawasifia wanaume ndani ya Qur'ani, anasema miongoni mwa wanaume wako wanaume. Ni nani hawa? Wanaume gani hawa? Allah alikuwa na akiwasema, au akiwatambulisha kwa umma wa ulimwengu. Tukawafuatilia, tukawasoma, tukawakuta ni wanaume akina Abubakari radhiallahu anhu, Umar bin Khattabi radhiallahu anhu, Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Hawa mabwana kwa nini Allah akawataja ni wanaume miongoni mwa wanaume? Wao ni wanaume. Kwa nini kawapa daraja hii? Ni wanaume na sisi ni wanaume, lakini yeye anasema miongoni mwa wanaume wako wanaume. Tukakuta hawa wanaume, hawa mabwana walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam dhiraa kwa dhiraa, hatua kwa hatua. Walitoa mali zao nyingi zile alizowapa Allah tabaraka wa taala katika kuuhami Uislamu. Kwa Mheshimiwa Mufti alipokuja na sera na kauli mbiu nyingine ya pili kwamba Uislamu na uchumi, alilenga kitu kikubwa sana kuwazindua Waislamu, na ndipo heshima na daraja ya mzee huyu inaendelea kupanda siku hadi siku kutokana na maono makubwa aliyemjalia Allah tabaraka wa taala kiongozi wetu huyu katika kutuzindua. Uchumi ndio kila kitu, ndugu zangu. Uchumi ndio unaweza kupeleka Uislamu mbele. Uislamu hauwezi kwenda bila ya mali, ndugu zangu. Imamu, Uislamu unaweza kwenda bila mali? Hauwezi kwenda Uislamu bila mali. Mheshimiwa Mufti wetu ametukumbusha jambo muhimu. Kwa mimi pamoja na taasisi yangu, baada ya kupata mwaliko huu, nikaona Mheshimiwa Mufti wetu anastahiki hasa pongezi, sio kumsifu. Kuna watu wanatumia neno kusifu, hapana, mimi situmii neno kusifu. Mimi nasema tunatumia neno la kumpongeza na kumwombea dua Mheshimiwa Mufti wetu. Na kwa nafasi yetu sisi kama taasisi ya Ansari SESKI tunamwombea dua sana mzee wetu huyu, na sio tunamwombea dua tu, tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye afya, sio umri mrefu tu peke yake. Na naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni ndugu zangu, tumwombee mzee wetu huyu umri mrefu wenye afya, ili aendelee kutulea kama anavyotulea siku zote. Lakini Dr. Harithi, nataka niongeze neno moja kwa ruhusa yenu Imamu, kwa ajili ya kumpamba mufti wetu kwamba mimi naongeza neno umoja wetu ndio nguvu yetu. Pigia mstari, umoja wetu ndio nguvu yetu. Haya ndio Mheshimiwa Mufti anatuelekeza, hayawezi kuwa bila sisi kupendana na kuwa pamoja. Jamaa, Allah anapenda jamaa, Allah anapenda umoja na ametuamrisha umoja. Kwa ndugu zangu, kwa furaha isiyokuwa na kifani nimesimama mbele yenu kwa kumpongeza Mheshimiwa Mufti kwa dhati kabisa. Kama nilivyotangulia, taasisi yangu iko pamoja naye. Naomba nifikishie salamu Dr. Harith kwa Mheshimiwa Mufti. Taasisi ya SESKI ambayo kiongozi wake mkuu ni mimi Sheikh Saleh Ititi, kwamba nimekuja kwa niaba ya taasisi yangu na taasisi yangu kwa ujumla wake wanajua nimekuja kwa dhati kwa ajili ya kuiwakilisha taasisi yangu, na mimi mwenyewe kwa sifa na kwa hadhi na kwa heshima ambayo Mheshimiwa Mufti wetu ameendelea kuionyesha katika kutuelekeza na kutuongoza. Labda nizungumze kidogo. Mimi nimepata kusafiri safari ndefu na Mheshimiwa Mufti wetu.
Mwaka huu nilijaaliwa nikaenda hija, nimeenda naye pamoja. Katika vitu ambavyo mimi nimevistaajabia, na nitumia neno kustaajabu kwa sababu watu wa daraja, mufti sio mtu mdogo. Unapozungumza mufti wa Tanzania, unazungumza hadhi ya mheshimiwa rais wetu wa serikali yetu. Yeye yuko upande wa dola ya Kiislamu, ni kiongozi wa Waislamu Tanzania nzima. Kwa ni mtu mkubwa, sio mtu mdogo. Lakini shekhe wangu, mimi nilikuwa tunalala pamoja na mufti watu wote, chakula kile kilichoandaliwa tunakula pamoja naye, na hakika huyu ni kiongozi wa kuigwa. Kwa nini nasema maneno haya? Mheshimiwa Mufti ameandaliwa chumba cha VIP, lakini hakutaka, anataka akae pamoja na watu wake kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika mzee huyu anatuheshimisha, kiongozi wetu huyu anatuheshimisha. Amekuja balozi wa Saudi Arabia, balozi wa kwetu ambaye anahudumu katika nchi ya Saudi Arabia, ametukuta tumelala na mufti pale, tunagaragara watu wote pale. Akauliza, mzee, mimi nilikuwa najua labda huko kule. Akaambia, katu siwezi kuacha watu wangu. Mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudia bwana mmoja, amemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasalimiana na bwana mmoja ambaye ni mtu mnyonge sana. Sasa yule bwana akamuuliza, ya Rasulullah, mimi mbona naona unapoteza muda mrefu na watu wanyonge wanyonge hawa, na wewe ni mheshimiwa. Akamwambia, kwa nini nisikae nao hawa? Nisipokaa nao nitajueje matatizo yao? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ukimpa mkono wako katika hali ya kusalimiana, hawezi kutoa mkono wako, labda wewe uanze kutoa, kwa mapenzi makubwa aliyokuwa anawapenda watu wake. Kwa mfano, Mheshimiwa Mufti wetu kwa kweli ana mambo mengi ambayo ana sifa nyingi ambazo zinafaa tukianza kuzielezea hapa tunaweza tukazielezea hata mwezi mzima tusizimalize. Kwa heshima hiyo, kwa machache haya ambayo nimekuja, nia yangu ilikuwa ni kuja kumpongeza. Nashukuru sana kwa kupata fursa hii angalau ni ya muda mchache, na kuombeni sana mnifikishie salamu zangu. Lakini la pili, ndugu zangu, baada ya pongezi nyingi na dua nyingi ambazo tunamwombea mzee wetu huyu, lingine tuna mwaka wa uchaguzi. Sisi kama viongozi wa dini tuna dhima ya kusimamia amani ya nchi yetu, na jambo hili Mheshimiwa Mufti kila anaposimama ndiyo jambo lake la mwanzo kutuhusia na kutusisitiza tusimamie amani. Tusikubaliane na mtu yeyote anayetaka kutuletea viashiria vya uvunjifu wa amani. Naam, nchi hii ni ya kwetu, hatuwezi kuachia serikali peke yao. Viongozi wa serikali hawataweza peke yao bila ushirikiano wetu. Kwa hiyo nikuombeni ndugu zangu, tuisimamie amani yetu ili tuweze kuendesha Uislamu wetu kwa raha mustarehe. Hakuna kitu kibaya kama vita, hakuna kitu kibaya kama uvunjifu wa amani ukitokea mahala. Hata wewe na familia yako nyumbani kwako, Mheshimiwa Imamu, inapotokea bughudha, huna raha na nyumba hiyo, na inawezekana kama huna subira unaweza kuikimbia. Kwa hiyo tuisimamie amani, lakini sisi Watu wa Singida, kwa sababu tuko hasa kipindi hichi wanasema cha kampeni bwana. Sisi watu wa Singida, si tumesema tuchague unayemtaka? Sisi watu wa Singida wanataka ni wasawishi na nyie. Sisi watu wa Singida, sisi tumechagua kura zetu zote zitakwenda kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi watu wa Singida, nasema kwa niaba ya watu wa mkoa wa Singida wote kwamba kura zetu Dr. Harithi, tumesema kura zetu zote zinakwenda kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio tumechagua hivyo, si demokrasia baba? Tumekubaliana hivyo sisi watu wa Singida. Kwa upande wa rais, kura zetu zote tunampa, na madiwani wetu wa CCM na wabunge wetu. Kwa nini mnasema maneno haya? Tumeona kwamba chama hicho bado kina uwezo mkubwa wa kulea wananchi na kuongoza. Kwa ni washawishi na nyie ndugu zangu, si walazimishi, lakini napenda nitumie fursa hii kama kiongozi wa taasisi kwamba kwa kupitia heshima hii mliyonipa, kwa kupitia heshima hii Alhaji Othman, ni washawishi na nyie, kura hatuwezi kulaumiwa bwana. Kwa nini unasema hiyo? Ndio wakati wa kampeni huu, na sisi tunawasemea, si ni viongozi wa dini. Msio kasema shekhe naye ameingia kwenye siasa. Siasa haiwezi kuachana na dini, haiwezi kuachana siasa na dini shekhe. Mtu anakuambia kwenye dini hakuna siasa, sio mkweli huyo. Kwa hiyo mimi kwa maneno haya machache, Daktari Harith, nikushukuru sana kipekee. Umekuwa ni mtu unayenipenda sana. Tumefika Bolisa, umenikaribisha Bolisa, umenipa heshima. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti nimesimama Bolisa, nimepanda mti wa Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Alama hiyo nimeiweka kwa huyu mwana wa Bolisa, Daktari Harith bin Nkussa. Baada ya maneno hayo basi, na nitakuja tena na tena. Mheshimiwa Imamu, hapa ni nyumbani kwetu, nitakuja tena na tena, na hata tarehe 19 hiyo inshallah nitakuja. Mbali na hiyo tarehe 19 nitakuja siku zote. Tutaendelea kushirikiana kuhakikisha wananchi wetu, waumini wetu pamoja na wananchi wetu wa Tanzania kwa ujumla wake tunawaelekeza katika njia nzuri ya maendeleo pamoja na kujenga amani yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya Rabbi, tunamweka Mheshimiwa Mufti wetu kwenye mikono yako ile salama. Tunakuomba ya Rabbi umiminie baraka nyingi, umpe baraka nyingi mufti wetu, mjalie afya nyingi mufti wetu, umpe nuru mbele yake, nuru nyuma yake, nuru kulia kwake, nuru kushoto kwake, nuru chini yake, nuru juu yake. Umkinge na kila shari ya Rabbi za mashaitani wa kijini, umkinge na kila shari za mashaitani wa kibinadamu. Ujalie baraka na neema sisi na vizazi vyetu, wajalie Waislamu afya njema, uwape hekima na busara ya Rabbil Alamina, wajalie kheri waweze kuifuata, waonyeshe batili waweze kuepuka, utukinge na kila madhara yaliyoenea katika mgongo wa ya Rabbil Alamina birahmatika ya Aziz ya Ghaffar. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, mashallah.
Shukran.
Asante sana.
Shukran. Nifikisheni salamu.
Pongezi zimefika hivi.